Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra, ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati halat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan 'azima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimewakamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum, na nimeitimiza juu yenu nyinyi ni'mati, neema yangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Siku hii ya leo, siku ya 18 ya mfungo tatu, ambapo ndipo ilishuka aya hii au kipande cha aya hii kikielekeza ya kwamba siku hii ya leo akmaltu lakum dinakum, dini ya Uislamu imekamilika, dini ya Uislamu imetimia. Lakini kubwa zaidi, Mungu ameridhia kwamba dini iliyotimia, dini iliyokamilika, dini ambayo haina tatizo lolote ni al-Islam. Wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hivyo ukitaka dini aliyoiridhia Mungu hakuna isipokuwa ni dini ya Uislamu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kikao chetu cha leo ambacho ni kikao cha nne na usiku wa mwezi 4 wa Muharram wa mwaka mpya wa Kiislamu wa 1448 Hijria, mwaka huu ambao tumeupa kauli mbiu inayosema Karbala ndiyo njia ya uhuru wa kifikra. Ukijaribu kuisoma vizuri Karbala, ukaijua vizuri Ashura, ukaisoma vizuri tarikh na historia, na kwa umakini wa hali ya juu, Utagundua ya kwamba Karbala na Ashura ni jambo kubwa, si jambo nyepesi, na wenye fikra wamefaidika na Karbala. Wasomi wa kisekulari ambao si Waislamu wamesoma mengi katika tukio la Karbala, akiwemo muasisi wa serikali ya India, mwanzilishi wa taifa la bara Hindi, Bwana Gandhi ana maneno yake maarufu na maneno yake mashuhuri: ta'allamtu min al-Husayn kaifa akunu madhluman fa antasir. Haya ni maneno ya Gandhi aliyeliasisi taifa la India. Anasema, nimejifunza katika tukio la Karbala, nimejifunza tukio la Hussein, nimejifunza mapambano ya Hussein. Vipi unakuwa ni mtu dhalim alafu unashindwa, ni madhuluma alafu unashindwa. Kaifa akunu madhluman fa antasir. Kwa hiyo uhuru wa bara Hindi una fikra za Karbala ya Abi Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na umma wa Kiislamu ulipoliacha tukio la Karbala, ulipoiacha Ashura na ikaliangalia jambo la Karbala na Ashura ni vita vya kupambania dunia na utawala kati ya Yazidi na Husaini. Kilichotokea ndio huu udhaifu waliokuwa nao Waislamu leo, baada ya kuacha falsafa ya shahada, baada ya kuacha kustafidi na thaura ya mjukuu wa Mtume Muhammad na sahaba wa Mtume Muhammad, wakaichukulia Karbala ni kitu chepesi na kitu cha kawaida, ni vita tu kati ya Yazidi na Muawiya, ni vita kati ya Hussein na Yazid. Nini kilichowakumba? Fadhali Sheikh. Kilichowakumba mabwana hawa, kilichoukumba ulimwengu wa Kiislamu ni udhalili na unyonge. Leo Waislamu na ulimwengu wa Kiislamu ni sawa sawa na sanamu ambalo likisimamiwa ni nzi haliwezi kujishunga. Ulimwengu wa Kiislamu na Waislamu leo duniani hawana tofauti na sanamu ambalo sanamu likiwa limesimama, akija nzi akisimama juu yake, la yastanqidhuhu shay, dhaufa at-talib wal matlub. Ndio tulivyo ulimwengu wa Kiislamu, na ndiyo maana tumewaacha maelfu ya Waislamu wa Palestina wauawe, na Waislamu wote wanaangalia kwa macho mawili. Kwa nini? Dhaufa at-talibu wal matlub. Wanakufa Gaza Waislamu, wanachotaka ni mpaka ufunguliwe wa Misri, Misri ya Waislamu, Palestina ya Waislamu.
Wanataka tu mpaka ufunguliwe wa Palestina wakatibiwe Misri. Misri ya Kiislamu haiwezi kufungua mpaka kuwasaidia Waislamu wa Palestina. Dhaufa talibu walmatlub. Kwa nini? Ni kwa sababu thaura ya al-Imam al-Husaini inayotufunza mengi, uhuru wa kifikra, hayo yameachwa. Watu hatukuwa na habari ya tukio la Karbala na Ashura, tukaichukulia Ashura ni vita kati ya Husaini na Yazid. Al-amru a'zamu min dhalik. Kauli mbiu yetu hiyo tuliyoitangulizia, tuliitengenezea maudhui tukaiita uhalisia wa Ushia. Lakini kwa nini uhalisia wa Ushia? Ni kwa sababu ya propaganda, ni kwa sababu ya advertisement, propaganda zilizoufinika Ushia, propaganda zilizouchanganya Ushia, propaganda zilizofanya Mashia waonekane ni kitu nje kabisa na Uislamu, nje kabisa na Uislamu, jambo lililopelekea hata kukaa na Mashia ikawa ni changamoto, hata kuwakaribisha kwenye misikiti ya Waislamu ni changamoto, pamoja na kwamba ni Waislamu wenzi wao, pamoja na kwamba ni waumini wenzi wao, pamoja na kwamba misingi ile ya Uislamu yote Mashia wanayo. Shahada mbili ndiyo msingi wa kwanza na mkubwa wa Uislamu. Mashia wanatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Na anayetamka shahada mbili ni Muislamu. Ndivyo mafunzo ya Mtume Muhammad yanavyosema. Anayetamka shahada mbili ameingia katika ngome ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyo amesalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeona kisa cha sahaba aliyemuua kafiri wakati anakimbia kwenye vita, na wakati anakimbia akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini sahaba yule akamuua. Mtume akamwambiaje? Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, umemuua baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Anamwambia Mtume, ya Rasulullah, innama qalahu au dhakarahu mutaawidha, amelitaja sababu alikuwa anaogopa atauawa. Mtume akamwambia, madha tafalu bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, utamwambiaje Mungu siku ya Kiyama wakati huyu bwana amesema la ilaha illa Allah? Tunapata wapi sisi ujasiri ya kuwatamkia watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah? Tunapata wapi ujasiri wa kusema watu hao ni makafiri? Tunapata wapi ujasiri huo? Tunaupata wapi ujasiri wa watu wanaosema la ilaha illa Allah tukasema hawa ni marawafidh, ni mushrikin? Ujasiri huo tunaupata wapi? Tunapata wapi fatwa za kusema kwamba Kwa kuwa mtu ni Shia lakini anasema la ilaha illa Allah, tusimuozeshe. Ujasiri huo tunaopata wapi? Lakini fatua hizi zinanikumbusha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anaposema bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa, Uislamu umeanza ukiwa mgeni na utarudi ukiwa mgeni kama vile ulivyoanza. Angalia shetani alivyotuingilia na mkoloni alivyotuingilia na kutusambaratisha. Sikiliza maneno ya Ibn Baz. Ibn Baz aliwahi kuwa mufti wa mawahabi duniani kipindi chake. Ibn Baz aliwahi kuwa mufti wa mawahabi duniani, sio Saudia tu, duniani. Anasema hivi Ibn Baz: la ilaha illa Allah hiya afdalul kalami ba'da al-Quran, hiya ahabbu al-kalami ila Allah wa afdalul kalam wa hiya kalimatu al-ikhlas wa hiya awwalu shay'in da'at ilayhi ar-rusul alayhim as-salatu was-salam wa awwalu shay'in da'a ilayhi an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an qala liqaumihi qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Haya ni maneno ya Ibn Baz aliyewahi kuwa mufti wa mawahabi duniani. Maneno haya ukiyatafsiri, mtu anayetamka la ilaha illa Allah si mtu wa kawaida. Tunapata wapi ujasiri wa kuwaambia watu wanaosema la ilaha illa Allah ni makafiri? Ujasiri huo unaopata wapi? Ibn Baz anasema la ilaha illa Allah ndiyo neno bora, ndiyo maneno bora zaidi baada ya Quran. Baada ya Quran, kama kuna maneno bora zaidi ni neno la ilaha. Mbona sisikii mmechoka choka? Ni neno la ilaha illa Allah. Anaendelea kusema neno la ilaha illa Allah ndiyo maneno yanayopendwa na Mungu zaidi, ndiyo maneno yanayopendwa zaidi na Mungu na ndiyo maneno bora zaidi. Na neno la ilaha illa Allah ni kalimatul ikhlas, ni neno la ikhlas, ni neno la kumpwekesha Mungu. Anaendelea kusema Ibn Baz, nalo ndiyo neno la kwanza ambalo da'at ilaihi rusul, mitume wote waliotumwa ni Mwenyezi Mungu, neno la kwanza walilowalingania watu ilikuwa ni kalimatul ikhlas, la ilaha illa Allah. Alafu anaendelea kusema na ndiyo neno la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwalingania watu wake, akawaambia semeni la ilaha illa Allah tuflihun, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu.
Mashia tunawatoaje kwenye hiyo la ilaha illa Allah? Kwa hivyo ukoloni umefanikiwa kwenye kutugawa, umefanikiwa kwenye kutusambaratisha, na walitambua wakoloni kwamba nguvu hizi mbili lau zitaungana, hakuna adui yoyote atakayeweza kuushambulia Uislamu. Billahi alaik, hivyo ulimwengu wa Kisunni Mashariki ya Kati, kuanzia Jordan, Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, na ulimwengu wa Yemen, na ulimwengu wa Omani, na ulimwengu wa Misra wa Azhar, Qiblatul Arab kama wanavyosema wenyewe, nchi iliyokuwa na Darul Arab au Darul Kitab al-Arabiyya, maktaba ambazo hazipo duniani. Hivi hii nguvu ya Kisuni ingekuwa imeungana na nguvu ya Kishia, kuna Muislamu angechezewa duniani? Ambapo utajiri wa dunia upo Mashariki ya Kati kwa Waislamu. Yaani angalia virozo, angalia virozo na maajabu. Yaani Mungu Mashariki ya Kati hajawapendelea tu kuwapa Uislamu, waraditu lakum lislama dina, la, bali akawapa na utajiri. Leo wametudanganya miaka mingi kwamba Hormuz pale panapita 20% tu, 20% tu, wanatudanganya hivyo. Pale ni 20% inapita tu ya gesi na mafuta na vitu vingine, 20%. Leo dunia imetetemeka hadi kwa Wazaramu kumetetemeka, 20%. Kwa hiyo haya yanamilikiwa na Waislamu. Kwa ibara nyingine, Mwenyezi Mungu amewapa Waislamu nguvu za kitwabia, nguvu za kimazingira wanazo, lakini wakagawanywa, wakaambiwa la, wale ni Mashia, wale ni Masuni, mpaka wakenda wakatafuta watu wawalinde. Huyo wa kuwalinda dhaufa talibu wal matlub, wakenda wakatafuta mtu wa kuwalinda ambaye hawezi kuwalinda. Inna lillahi. Haya, ala kulli hal, la Kaisari mpe Kaisari, la Yesu mpe Yesu. Baada ya utangulizi huo mzuri, naomba sasa tuingie kwenye mada yetu, uhalisia wa Ushia, na leo tutazungumzia nukta moja muhimu mno yenye unwani mata badaa tashayyu, huu Ushia ulianza lini? Tutakuwa na nukta tano. Nukta ya kwanza, Ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya pili tutazungumzia ya kwamba tutataja baadhi ya maswahaba ambao wamepokea hadithi zinazoishiria ya kwamba Ushia si kitu kigeni, si kitu kipya, bali kipindi cha Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam neno Shia limetamkwa na maswahaba wakalipokea.
Pamoja na kwamba dunia inajaribu kuelezea kwamba mashia ni Wairani. La, ushia hauna mahusiano na Wairani. Huku kwetu alhamdulillah, hivi sasa, mwanzo walikuwa ukiwashia kaka zetu waliokubali ushia kwenye miaka ya 70 na kwenye miaka ya 60, akina Sheikh Abdallah Sefu Linganaweka, akina Sheikh Muhammad Ali Ngongabule, akina Sheikh Mahanaka, akina Sheikh Mkalipa, akina Sheikh Ngulangwa, akina Sheikh Ngwame na wengineo katika majina mazuri ya Kibantu hayo, akina Ngwame. Naomba salawatu kwa majina hayo mazuri. Walipokuwa mashia walionekana wao ni Wahindi na vibaraka wa Wahindi. Ushia hauna mahusiano na Wahindi. Ukiwafuatilia Wahindi akina Kemji, akina Somji, akina Deuji, yote hayo ni majina yapo huko kwenye kuabudu ng'ombe, yapo huko kwenye Uismailia yapo. Wao walikuja juzi juzi, wazazi wao wakatashaya, wakafuata madhhabi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Wairani nao walikuwa wanaabudu moto, wanaabudu moto. Mtume amekufa, Uislamu haujafika Irani. Uislamu umefika Irani baadaye. Na Wairani asili yao ni Ahlus Sunna na ni wanatwarika. Ikutoshe tu Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu asrarahu zakia ni Muirani. Haitaki salawatu hiyo. Haya, nakupa zaidi sasa msalamu, nakupa zaidi msalamu. Sio Sheikh Abdul Qadir tu, aliandika kitabu cha Barzanji, Sharifu huyu Al-Barzanji, kitabu cha maulidi tunachokisoma huku kwetu. Abtadi'u al-imla bismi dhati al-aliyya. Ni Muirani, si Mwarabu. Hapa nataka kuonyesha kwamba Wairani ni Masuni, akina Bukhari na wengine wengi, tutakuja huko mbele. Ushia ni juzi juzi, juzi juzi ndio umeingia Irani. Mashia wenyewe Mashia wenyewe ni watu wa Madinatun Munawwaratun, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na baadaye Jabal Amil, Lebanon, alipokuweko Abu Dharr Al-Ghifari akafundisha madhhab ya Ahlul Bait Jabal Lubnan, Jabal Amil wenyewe. Ali ibn Abi Talib akahamia Kufa, ushia wakaupata wa Iraki. Irani ni juzi na jana. Kwa hivyo ndugu Nukta yetu ya pili tutataja maswahaba ambao wamepokea hadithi zinazotamka kuhusiana na Ushia. Nukta ya tatu tutataja maswadi, vitabu ambavyo vinapatikana hadithi hizi. Nukta yetu ya nne tutawataja baadhi ya wasomi wasiokuwa mashia ambao wanaishiria kwamba ushia haujaanza jana, umeanza kutoka kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nukta ya tano na ya mwisho ni ujumbe maalumu kwa vijana, ujumbe maalum kwa vijana wa Gen Z, ujumbe maalum kwa vijana hao na kizazi hicho, kizazi cha tabu. Sasa tuanze na kwamba tashayu, ushia haukuanza jana mpaka uwe ni kitu cha maajabu. Na bahati nzuri sasa hapa Afrika Mashariki, katika watu waliokuwa na mahusiano mazuri na Ahlusunnati wal Jamaa ni Mashia. Sheikh Abdullah na Sheikh Abdullah Al-Farisi kwenye tafsiri yake ya Qur'ani ya Kiswahili, chapa za zamani au chapa ya kwanza, amezungumzia mahusiano ya karibu kati ya Ahlusunna wa Afrika Mashariki na kati ya Mashia, na akataja kwenye tafsiri yake Sheikh Abdullah Al-Farisi misikiti ya Waislamu Ahlusunna Afrika Mashariki iliyojengwa na Mashia, iliyojengwa na Mashia, ishara ya mahusiano mazuri na mshikamano na umoja kati ya Masuni na Mashia Afrika Mashariki. Lakini maalasafi shadid, baada ya Sheikh Abdullah Al-Farisi kuondoka duniani, chapa zikaanza kuchapishwa nyingine. Haya mazuri aliyoyataja Sheikh Abdullah yanatolewa kwenye tafsiri yake, hayawekwi tena hivi sasa. Kile kitoka chapa, haya yanaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano mazuri kati ya Waislamu na umoja hautakiwi. Kwenye kichwa changu hapa inapita shughuli ya Hussein Day, mikusanyiko kama hii, lakini siku ya Hussein Day kwenye miaka 68, kama nitakuwa sijasahau sana, 67 68 hapo, Sheikh Abdullah Al-Farisi, Sheikh Abdullah Al-Farisi amealikwa na Mashia wa Pangani kwenda kumzungumza Abi Abdullah Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwenda kumzungumza Al-Imam Al-Husain katika siku inayoitwa Hussein Day. Kwa nini mashehe wetu nyuma walikuwa hawana kigugumizi wala hawana tatizo? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua ushia haujaanza jana. Sasa hadithi hizo ni nyingi, Ikiwemo hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari, ikiwemo hadithi ya Ali ibn Abi Talib. Ali anasema kwa aliyoyapokea Ibn Mardawaihi, Ali anasema qala li Rasulullah, Mtume aliniambia, alam tasmaa qawla Allahi ta'ala innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyya hum anta wa shi'atuka wa maw'idi wa maw'idukumul hawd idha ja'at al-umamu lilhisab tud'auna ghurran muhajjalin. Ali anasema Mtume aliniambia hivi, hukuyasikia maneno ya Mungu? Hakika wale ambao wameamini na wakatenda mambo mema, hao we ndiyo viumbe bora. Mtume akasema hao ni wewe na Shia wako. Na kuonana kwetu na ahadi yangu na ahadi yenu, mahali pa kuonana tutaonana kwenye birika. Wakati watakapokuja umma tofauti, nyinyi viumbe bora mtaitwa mkiwa na alama maalum, mkiwa na ishara maalum. Hadithi kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuisome hadithi ya Ibn Abbas, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala lamma anzala Allah ta'ala innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyya qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Ali alayhi salam hum anta wa shi'atuka ta'ti wa shi'atuka yawma al-qiyamah radina mardiyin wa ya'ti aduwwuka ghidaban muqammahin.
Muhammad wa ali Muhammad sallallahu.
Ibn Abbas anasema aliposhuka aya hii, hakika wale ambao wameamini na wametenda mambo mema na wakatenda mambo mema, hao we hum khairul bariya, ni viumbe bora. Mtume aliniambia ni wao na shia wako, hum anta wa shi'atuka. Mtume mwenyewe akalitamka neno shia. Kwa hiyo neno shia si neno jipya wala si neno la jana. Hum anta wa shi'atuka, mtakuja siku ya Kiyama, Mungu amewaridhia na nyinyi mmemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wale maadui zako Ali wanaokupiga vita Ali watakuja siku ya Kiyama wakiwa na chuki na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ni nyingi zinazoishiria kwamba wa kwanza aliyetamka neno Shia ni mwenyewe Mtume Muhammad. Wa kwanza kutamka neno Shia ni mwenyewe Mtume Muhammad. Lakini sio hivyo tu, tumeishiria juzi kwamba walipatikana baadhi ya maswahaba kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Miongoni mwao ni Abu Dharr Al-Ghifari, Ammar ibn Yasir, Al-Miqdad ibn Aswad Al-Kindi, Salman Al-Farisi, Jabir bin Abdullah Al-Ansari, Ubay ibn Ka'ab, Abu Ayyub Al-Ansari, Banu Hashim wakijulikana kipindi cha Mtume ni Mashia, Shi'atu Ali. Kwa hiyo Mashia na Ushia si masala ya jana, ni jambo lipo kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe, na ndiyo maana Abu Hatim Ar-Razi akatamka maneno niliyoyasema juzi kwenye kitabu kinachoitwa Raudatul Jannati Lilkhunsari, akisema ya kwamba inna awwala ismin limadhhabin dhahara fil islami huwa shia. Kama ushia ni madhehebu, basi madhehebu ya kwanza iliyodhihiri kwenye Uislamu ni Shia, maana ilitamkwa ni Mtume mwenyewe na likapatikana gurupu la maswahaba wa Mtume wakisema wao ni Mashia. Haya, leo sisi Wazaramu tukijiita Mashia kuna virozo mpaka watu watukanane, mpaka watu watengane, mpaka watu watusemane, tusisemane, mpaka tutumie nguvu kubwa kupambana na Mashia. Nukta ya pili ni idadi ya maswahaba. Kwa haraka haraka, maswahaba waliopokea hadithi zinazoonyesha ya kwamba ushia haujaanza jana, bali umeanza kipindi cha Mtume, na Mtume mwenyewe ndiye aliyeweka misingi hiyo. Mtu wa kwanza ni Jabir bin Abdullah al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, moja katika masahaba wakubwa. Lakini mwingine ni Ibn Abbas, hibrul umma, wama adraka man huwa Ibn Abbas, mufassir al-Quran, katika waliopokea hadithi za Mtume kulitamka neno Shia. Mwingine ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwingine ni Ummul Mu'minin Ummu Salama ridwanullahi ta'ala alaiha, katika maswahaba waliopokea hadithi zinazoishiria kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nukta yetu ya tatu ni hadithi zinazoishiria kwamba ushia ulikuwepo kipindi cha Mtume. Nitataja vitabu 12 katika vitabu vikubwa vya ndugu zetu Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kitabu cha kwanza ni Kifayatu Talib Lilkanji Shafi'i, ukurasa wa 244 mpaka ukurasa 246. Almanaqibu Lilkhawarizmi Alhanafi, ukurasa wa 62 mpaka 100 na 187. Nadhmu Durari Simtaini Lizurnudi Alhanafi, ukurasa wa 92. Tarjumatu Limam Ali ibn Abi Talib min Tarikh Dimashq, ya Ibn Asakir juzuu ya pili ukurasa 442. Tafsiru Tabari ukiitaka Kariakoo unaweza kwenda kuinunua, ipo juzuu ya 30 ukurasa wa 146. Tadhkiratul Khawas ya Ibn Sibt al-Jawzi Al-Hanafi ukurasa wa 18. Fathul Qadir lilimam Ash-Shawkani juzuu ya 5 ukurasa 477. Ruhul Maani lilallama Al-Alusi. Ruhul Maani, wama adraka ma huwa Ruhul Maani. Mwenyewe Sheikh Muhammad Ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi rahimahullah, muassis wa Al-Madrasatu Shamsiya, anasema ukimuona mtu anasomesha tafsiri ya Ruhul Maani, hiyo ni fathi. Haitaki salawatu nyinyi Wazaramu. Ukikiona kidume kwenye jalaleni yake anasomesha Ruhul Maani ila Allama Al-Alusi, hiyo ni fathi. Ametaja Al-Alusi hadithi inayoonyesha kwamba ushia ulikuwepo kipindi cha Mtume, juzuu ya 30 ukurasa wa 207. Jawahirul Aqdain ya As-Samhudi, Al-Aqdu Thani Adh-Dhikru Thamin ukurasa 218. Tawdihu Dalail fi Tashihi al-Fadail ya mwanawachuoni mkubwa Shihabuddin Ahmad ukurasa wa 505. Ansabu al-Ashraf ya mwanawachuoni mkubwa Al-Baladhiri juzuu ya pili ukurasa 182 namba 215. Na mwisho Istijlabu Irtikai al-Ghuraf Lisakhawi ukurasa wa 66. Vitabu 12 vya Waislamu vinavyoishiria kwamba ushia haujaanza jana. Watu wengine wanadhania ushia ni kama vile uwahabi au ni kama vile uanswaru sunna au salafia. Sheikh Muhammad, uwahabi umeanza jana hapo Hijaz jana. Haya, ala kulli hal, mwisho na si mwisho, nukta yetu ya tatu, nukta yetu ya nne, hapa nataka nitaje baadhi ya wasomi ambao si mashia waliokubaliana na fikra hii ya kwamba ushia haukuanza jana, umeanza kutoka kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hao ni Ash-Sheikhul Mufid, wakati akielezea mashia ni ya kina nani, anasema hivi: ashi'atuhum man shaya'a aliyan wa qaddamahu ala ashabi rasulillah salawatullahi alayhi wa alihi wa ataqada annahu al-imamu biwasiyatin min rasulillah. Mashia ni wale watu waliomtanguliza Ali wakasema huyu ndiyo kiongozi. Maneno haya yanaishiria kwamba nadharia hiyo na fikra hiyo na mtazamo huo ulikuwepo kipindi cha Mtume. Mtu wa pili ni mwanachuoni mkubwa Shahrustani kwenye kitabu chake cha Al-Milal wa Nihal, Ashia hum alladhina shaya'u aliyan wa qalu biimamatihi wa khilafatihi nassan wa wisaya. Maneno haya ukiangalia utapata kwamba yanaishiria ushia haukuanza baada ya Mtume, la, umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe. Na hivyo hivyo Ukimwangalia mwana wa chuoni An-Naubakhti, kulingana na muda nisisome wote, nitaje tu majina yao itoshe hivyo. Miongoni mwao ni Dr. Abdul Aziz Duri, miongoni mwao ni Dr. Kamil Mustafa kwenye kitabu chake Aswila Baina Tasawuf wa Tashayyu, Dr. Ahmad Amin, Dr. Ahmad Mahmud Subhi na wengineo. Tutosheke na hao kulingana na muda. Nukta yangu ya tano na ya mwisho, nukta hii inayowaelekeza vijana. Vijana ndiyo dhahiya, yani vijana ndiyo wenye changamoto kubwa katika mambo ya kujisomea. Mishare yote inawaelekea vijana, mishare yote inawaelekea vijana, walengwa ni vijana. Mtazamo wangu mimi, na waomba vijana warudi kwenye Qur'an. Qur'an inasemaje? Qur'an inasema iqra, soma. Vijana wasome. Tena Qur'ani haijasema tusome kitu fulani, la, iqra. Vijana wasome kila kitu, wasichague cha kusoma, wasome kila kitu. Kusoma kunatengeneza maarifa, kusoma kunampanua mtu uelewa na utambuzi, kusoma kunamfanya mtu ajue hili la kisawasawa na hili si la kisawasawa. Vijana ndio wenye changamoto ya uhuru wa fikra. Wasikubali kusoma kitu fulani kinyume na kitu fulani. Wasikubali nadharia tuliyolelewa sisi. Tumelelewa sisi katika nadharia ya utakachoambiwa naam, naam, hata kama hujaelewa naam. Kipindi cha naam dhahir, kipindi hicho kimekusha kusha. Vijana fanyeni research, vijana nendeni kwenye mitandao, vijana ulizeni. Mwisho nataka nimalizie na kisa kizuri cha mwanawachuoni wetu mkubwa Sheikh Abdullahi Nasir, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sheikh Abdullahi Nasir mwaka 1972 alipewa zawadi kitabu kinaitwa Kitabul Ghadir cha mwanawazuoni mkubwa anayejulikana kwa jina la Al-Allama Al-Amini rahmatullahi ta'ala alayhi. Mwaka 1972 Sheikh Abdullahi Nasir alipopewa hichi kitabu alipewa na mwalimu wake akiitwa Sheikh Breki, katika mashekhe wakubwa Mombasa. Sheikh Abdullah akakisoma kitabu, akamwambia mbona kitabu kinakwenda tofauti na sisi tunavyoitakidi na tunavyojua. Akamwambia nimekupa hichi kitabu zawadi, kisome, na lile utakalokinaika nalo ndiyo itikadi yako na ndilo hilo utakalokwenda kumjibu Mungu. Hili utakalolisoma ukakinaika nalo ndiyo hili kesho utakalokwenda kumjibu Mungu. Karbala ndiyo njia ya fikra, ndiyo njia ya adamu likraha, la ikraha fi din. Karbala Ndiyo njia ya kutufanya tupekue tuyatafute mambo, ndiyo njia ambayo inatufanya tusione kwamba kile nilichokikamata mimi ndiyo sahihi na mwingine yoyote yuko katika batili. Na kwa sababu ya uzito wa Karbala ndiyo unaona shahada ya Abi Abdillah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Shahada ya al-Imam al-Husayn ilikuwa si kitu cha kawaida. Mtume anamlilia Husaini kabla hajaondoka duniani. Amirul Mu'minin Ali na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ali wanamlilia Husaini kabla hajaondoka duniani. Na Mtume anachukua mchanga wa Karbala alioletewa ni Jibril, anampa Ummu Salama, anamwambia mchanga huu utunze, siku ukiuona umebadilika pande la damu, jua kwamba Hussein ameuawa. Na kweli Ummu Salama akautunza mchanga ule. Na maajabu na maajabu na virozo, mchanga wa Karbala uliogusana na mwili wa Hussein mpaka leo hii, mpaka leo hii ikifika siku ya 10 ya Ashura unabadilika, unakuwa pande la damu mpaka leo hii. Said Muhammad Baqir Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi anaelezea kabla ya wao kuhamia Najaful Ashraf, nyumbani kwao kulikuwa na kipande cha udongo wa Karbala kinachotoka kwenye ndani ya kaburi la Hussein. Anasema tulikuwa tunajua kwamba siku ya 10 ya Ashura imefika kwa kile kipande cha udongo kubadilika pande la damu, na mpaka leo hii hiyo ipo. Sema kile kilipotea tulipohamia Najaf. Anasema ule udongo alionipa Mtume ubadilika leo, umekuwa ni pande la damu. Ibn Abbas akapata habari. Ibn Abbas anamwambia, hal laka dalilun akhar, una dalili nyingine au ni udongo tu? Akamwambia, hebu angalia huu udongo. Ibn Abbas alipouangalia udongo aliyopewa Ummu Salama ni Mtume Muhammad umebadilika kuwa pande la damu, latama wajha, alinyanyua mkono akajipiga Ibn Abbas. Wasaha, akawa analia akisema, wa sayyida wa Husaina. Ummu Salama akaambiwa ni Ibn Abbas, uktumi lkhabara hatta yati albarid, hizi habari zinyamaze mpaka zije salamu, uje ujumbe kwamba Hussein ameuawa kweli. Wakazinyamazia habari za kuuawa Hussein mpaka siku msafara wa Imamu Zainul Abidin uliporudi kutoka Sham ukapitia Karbala unarudi Madina, Imamu Zainul Abidin akapiga hema kando kando ya Madina, akamtuma Bishr bin Hadlam, akamwambia Bishr, nenda kawatangazie watu wa Madina kwamba Hussein ameuawa na mimi nimekuja huku nipo. Bishr akatoka. Alipotoka akenda akautangaza rasmi msiba wa Abi Abdillah al-Hussein, katamka maneno ya kusikitisha na ya kuhuzunisha: ya ahla Yathriba La muqama lakum biha, qutila al-Husayn fa admu'i midraru, aljismu minhu bikarbalai mudarrajun warrasu minhu ala alqanati yudaru. Ya ahla Yathriba, enyi watu wa Madina, la muqama lakum biha, Madina haikaliki, Madina haina raha tena. Kwa nini? Kutila al-Husayn, Husaini ameuawa. Watu wa Madina lieni, toeni machozi. Na kwa nini msilie? Aljismu minhu bikarbalai mudarrajun, mwili wa Husaini uko katika ardhi ya Karbala, jimwili limetapakaa damu, mwili umekatwakatwa. Waraasu minhu ala alqanati yudaru, na kichwa kimetundikwa juu ya mikuki, na kichwa kimetundikwa juu ya mkuki kinazungushwa. Kichwa cha nani? Sahaba wa Mtume Muhammad. Kichwa cha nani? Mjukuu wa Mtume Muhammad. Kichwa cha nani? Mtoto wa Mtume Muhammad. Kichwa cha nani kilichotundikwa kinatembezwa katika nchi, sio miji, katika nchi. Kichwa cha nani? Cha baba wa masharifu Hussein ibn Ali. Kichwa cha nani? Kichwa cha mtoto wa binti ya Mtume Fatima. Kichwa cha nani? Kichwa cha Ali ibn Abi Talib. Ya ahla Yathriba la muqama lakum biha, qutila al-Husayn fa admu'i midraru, aljismu minhu bikarbalai mudarrajun warrasu minhu ala alqanati yudar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur surur. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur surur. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makruh. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudd faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn. Aghnina min al-faqr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Naomba mikono juu, naomba mikono juu.
فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المؤمنين. فرج علينا جميعا وعلى كافة الحاضرين. وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad وأهل بيته الطيبين الطاهرين مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.
نبينا